Umekopeshwa viela, rudisha viela vya watu na wengine wapewe. Haiwezekani tu wewe unachukuaga tu, alafu ukiona unakaribia kudai unahama, unarudi kwenu Mbeya, unaacha deni hapa, wanalipa wenzio. Si sawa. Heshima ya deni ni kufanya nini? Ni kulipa. Waswahili wanasema kama huwezi kulipa, acha kukopa. Kama huwezi kulipa, acha kukopa. Utajipa tabu wewe, utawapa tabu ndugu zako, na utapoteza heshima ya wale ambao mliaminiwa pamoja.
Ni kwamba unakopa pesa kwa ajili ya jambo fulani, unaliacha hilo jambo, unakwenda kufanya jambo lingine. Ni sawa na kuchukua mkopo kwenda kununua sabufa. Sabufa hairudishi mkopo. Utakula mziki, utakesha na mziki, lakini hela hairudi. Yaani ile sabufa itakupa kitu kimoja tu, bonge la dada, bonge la dada, basi. Lakini kusema kwamba eti sabufa ile itakurudishia mkopo, haipo. Kwa hiyo ni lazima unapokopa huo mkopo uupeleke sehemu ambayo itakusaidia kurejesha mkopo. Lakini ukisema unachukua mkopo unakwenda kununua vitu ambavyo havizalishi pesa, itakuingiza kwenye hasara tu na utapoteza uhuru wako. Unajua ukidaiwa daiwa unapoteza hata ujasiri. Unaweza ukawa umevaa koti lakini unahisi kama umevaa kanzu hivi. Unaona unaelea tu kwenye koti mle sababu ya madeni. Unakosa ujasiri. Unaweza ukajikuta unasalimia kila mtu kwenye mkutano, kumbe uoga tu wa madeni. Mzee, mzee, umesalimia mtu mara mbili mbili. Unataka uonekane una adabu, kumbe unadaiwa.
Mnanielewa Wanairinga wenzangu? Kuaminiwa ni heshima. Ukikopa rejesha. Na usikope na wenzako alafu ukawakimbia. Unamkomoa nani? Ipo siku utawahitaji hawa. Utaanzia wapi? Walikopa na wewe 500,000, ukachukua kipande chako ukatoweka. Hangaika kulipa peke yao. Ipo siku utawahitaji, sio kwa mkopo, kwa ajili ya maisha haya haya. Utaanzia wapi? Wanasema huyo haaminikaji huyo, alituachia msala hapa mjini. Nani? Mama Kapeto. Huyo mcheze naye harusi tu, sio mkopo, mtaumia. Yaani hata ukiomba kuwa mwanakwaya wanasema aimbe sauti ya nne, wewe ya mbele atatusumbua. Kwa hiyo kwenye eneo hilo uaminifu, naomba niwasisitize wananchi wenzangu wa Iringa, wale ambao mmeamua kuchochea kipato chenu kwa kutumia mikopo, hakikisheni mnajenga uaminifu na mnatumia mikopo hiyo kimkakati ili muwe na uwezo wa kuirejesha na kuweza kupata imani ya kuaminiwa zaidi na mikopo hii ya serikali, lakini ile mikopo pia ya halmashauri, yaani ya mabenki ambayo inatolewa kwa ajili ya kuchochea uchumi wenu.